Vizuri sana. Lakini vile yeye pia anasema Ruto tano peke yake, mimi nasema Ruto 10 bila break. Ako na haki kusema hivyo, mimi pia niko na haki kusema hivyo. Lakini kama 2027 debe itaamua. Because mimi najua tuko na numbers na William Ruto atakuja kushinda asubuhi mapema. Mheshimiwa, kama nataka unisikize. Vile una support Ruto aende nyumbani, mimi kama Engineer Kevin na support Ruto 10 bila break. Because mimi sijaona makosa yoyote ambayo Ruto amefanya. Najua una support Ruto atolewe because kuna interest nyingine ndio Ruto atolewe, ndio kuna kitu unataka.
Wewe tulia, order, order. Order.
Lakini mimi
Bwana. Huu member kwa quiet. Na hapa tuko na watu wa 10 bila break. Walikuwa wamenyamaza sana.
yeah.
So pea huyu member ongea, amalize aende akae chini.
Haya, wacha niendelee. Mimi kwa sababu nasema Ruto 10 bila break, wale mumeleta mnataka kusimamisha, sioni kiongozi ambaye anaweza toa Ruto. Hao wote ni wakora. Mtu kama Matiang'i, ukileta Matiang'i, Matiang'i yeye aliparticipate kuwa wa Kenya. Matiang'i kwa president, my friend, mtatembea na nguo moja ya blue kama gari. Na msicheze hapa na mama Matiang'i hawezi kuwa president of the Republic of Kenya. Natembeya wewe serve governor second term yako ya governor ndio 2032 tukuje tupangane. Saa hii usidanganywe na hao makatesi wanakufuata nyuma. Natembeya wewe usidanganywe na hao watu because usipojipanga wewe utaenda one term governor Kenya hii na hiyo vile huko saa hii. So mimi nasema hivi, mimi na support William Samoei Ruto because najua kitu ambayo watu wetu wanataka, haswa vijana. Vijana wanataka kazi Kenya hii. Vijana wametumiwa kwa serikali hii miaka yote iliyopita. Vijana wanatumiwa kuua watu. Vijana wana kazi. Vijana, wacha niwaambie my friend, mimi nataka vijana mkubali kusupport serikali ndio nyinyi mfaidike. Msitumike na wanasiasa wale wako kwa serikali. Jipanga na maisha yako. Wale wasikuja kuwadanganya, wanasema mpige William Samoei Ruto, na sisi tukipinga kwa barabara kama sisi tumepinga sana, tulikuwa na wawa. Na mtu ambaye alikuwa na wao watu wetu walikuwa huyu Matiang'i saa hii mnataka akuwe president. Yeye alitoroka. Kwanza huyu yeye wakati Raila alisimama hapa na ndugu yake Uhuru Kenyatta, alijificha chini ya kitanda, ako ametoka. So hiyo uoga yake unataka uwe president wapi? Matiang'i, wewe huwezi kuwa president. Mimi nataka nikwambie Jacaranda, mimi ni Engineer Kevin. Huwezi kuwa president, ndugu yako wakati wako hapa. Wewe ni bure kama mtungi haina maji ndani.
Acha matusi bwana.
Ya mwisho, hii Kenya hii, sisi vijana ndio tuko na shida. Sisi vijana tuko hapa ndio tuna kazi. Sisi vijana ndio tunataka support serikali ndio sisi tufaidike.
Hapo hapo.
Sisi vijana ndio tunataka matenda ya serikali. Sisi vijana ndio wanawake wetu wanakufa kwa hospitali. Lakini usitumike na mtu yoyote kukuja kupinga serikali. Juzi Ruto alisema mambo ya SHA. Wengine walikuwa wanapinga, lakini wacha nikwambie hapa ndugu yangu. Hakuna kitu ambayo itaanziwa ambayo itakuwa 100%. Mimi hata nakubali kuna mali kuna shida.
Ile kuna swali.
Lakini
Kuna swali pale.
Swali. Member kwa floor. Napenda uko na right ya kusema Ruto 10 bila. Member anasema Ruto 10 bila break na ni right yake. Hatu dispute hiyo. But no, mimi kama mimi outside ile nasema afadhali ilete mabadiliko, tupate mabadiliko ni sawa na convince me as a voter. Nimeona for the past 2 years Ruto ameshinda akinidanganya on the rooftops of Magari. Convince me bwana, nirudi nipigie kura for him to rule for another.
How many? 2 years?
Yes.
2 years only.
For the past 2 years Ruto has been lying. Now convince me for him to rule for the next 10 years.
Acha nimjibie hiyo. Kuna swali lingine hapa.
Nilikuwa nataka memba atoe kitu kwa mdomo yake yenye anasema Matiang'i aliua watu. Hakuna mwanasiasa mwenye anakuanga msafi. Si hata Ruto wanasema aliua watu kwa church. Na kuambia Matiang'i ametoka na Matiang'i ako na wananchi. This time hakuna ukabila, na yeye ndio tunaenda na yeye.
Swali ni gani? Swali ni gani?
Matiang'i ninamcorrect na kucorrect,
Are you campaigning?
uache kusema Matiang'i aliua watu.
Wewe oda hapo wewe nani?
Kuna evidence Matiang'i aliua watu? Uko na
Wewe.
Haya, order, order, order. Order. Haya.
Oda bwana nini bana wewe? Wewe umeenda hadi huko. Hakuna mtu mwenye anakushinda hapa kupiga kelele hapa. Swali.
William Samoei Ruto 207 wakati alisimama na Raila Amolo Odinga. Hiyo wakati alisupport Raila Amolo Odinga 100 times. Na Raila alisimama na Raila Amolo Odinga. Hiyo wakati ndio watu walikufa huko boda ya Nakuru. Alikuwa anapigania Raila Amolo Odinga. So mimi hakuna makosa yote niliona Ruto alifanya 207. Alishikwa juu Raila Amolo Odinga. Na hiyo ndio roho yake safi kusaidia watu. Kama juzi Raila karibu apate AU. Hii mtu mmoja tu, hii mtu ako na sura mbaya, hata Uhuru Kenyatta ndiye alikuja akachokora hii mambo ya Raila Amolo Odinga. So mimi nataka niwaambie hapa nikimalizia, sisi kama Wakenya ambayo tuko na akili timamu, watu ambayo wamejua vile ambao wanasema, we will support William Samoei Ruto until 2032. Thank you.
Tulia. Rudi tulia kidogo. Rudi. Unatangaza watu.
Jambo la usalama katika kuna zile kaunti ambavyo inasemekana kwamba usalama sio nzuri vile. Wacha nianze na kaunti ya Homa Bay. Kaunti ya Homa Bay ni kaunti ambayo imekuwa na shida, tatizo tena tena sana, na hatuelewi ni nini kinachoendelea katika kaunti ya Homa Bay. Katika eneo bunge la Kasipul, vijana wengi wameuliwa tena sana katika eneo hilo. Vijana wengi wamepoteza mali zao, wametumika ya kutosha. Hatuwezi kubali wanasiasa kutumia vijana